Lazima tuambiane ukweli. Tumeitwa kule State House, kwanza tumetusiwa. Najua nimesikia watu wengi wakiongea, hata huyo Duale akisema, "Oh, it was a very good meeting." Hakuna mkutano ilikuwa State House. Na mimi sitawahi kanyaga hiyo State House kwingine. Na sina tamaa ya kukanyaga hiyo State House kwingine. Tulifika kule State House, ukatutuzi ile matusi yote unajua ulisema. Mpaka ikafika mahali unatutishia maisha ya kwamba ati baba yako, ati uliambiwa na mzee mwingine ati wewe Uhuru unafanana na baba yako kwa sura, lakini tabia ni kama ya mama yako. Ehe. Ati baba yako akitoa kisu, alikuwa akitoa ile njora yake inarudi na nyama. Mimi nataka nikuombe rais, usituue. Kule tulifika kule ukatutuzi, ukasahau ya kwamba sisi ni wajumbe zaidi ya 200 tunawakilisha Kenya hii. Ukatuita ile majina yetu ulituita Oplale Fakin, Kumbafu, njora yako haiwezi rudi bure. Ile kitu nilikuwa nataka tu niombe siku nyingine ukituita State House utuheshimu. Tuko na watoto, tuko na familia. Kuna watu hata hapo wajumbe wako na miaka mingi kushinda yako. Kuwa tu na heshima. Ukatuambia wewe hatukukufanyia kampeni, hiyo tulikubali, lakini heshima sio utumwa. Heshima sio utumwa, na hiyo sisi hatuwezi kukubali kama viongozi. Na nimeona viongozi wengine wameanza kusema ni lazima tuambie Wakenya ukweli, kwa sababu imefika mahali maisha yetu sisi wengine iko tuko.